This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kumomba collab kwa sababu umesema pia bagui waimbaji wa muziki wa kidunia.
Unanijua vizuri kwa collabo. Ehe, na of course tushaongea kuhusu collabo. Yeye anajua, lakini this time around nafikiri tutafanya kitu pamoja cha kumtukuza Mungu.
Moja ya kazi ambayo okay, nice.
Yes.
Moja ya kazi ambayo
Namshukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Namshukuru kwa sadaka aliyoitoa, kwa sababu kuwahi kulingana na ratiba zake haikuwa jambo rahisi, lakini ame make sure yuko pamoja na sisi. Tunafurahi sana.
Asante.
We don't take it for granted. Ni heshima kubwa.
Asante sana.
And I promise you ushirikiano kwa hali zote.
Asante.
Yeah.
utarahisisha mtu yote anahitaji umiliki kwa kidogo kidogo amiliki. Umefanya huduma ya Mungu kwa miaka 20 na umeelezea namna ambavyo mikopo ya mama, yani ambayo inatolewa na serikali kupitia serikali ya Rais Samia, imekusaidia kufanya huu uwekezaji. Labda kwa kuelezea kwa kifupi ni namna gani umeweza kukusaidia kwenye hilo.
Kiukweli namshukuru sana, nashukuru sana rais wetu awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan alileta wazo la kusaidia wasanii na mimi niliibukia hapo pia nikapewa nafasi ya kupata mkopo. Awamu ile ya kwanza nikapata mkopo. Nilipopata huo mkopo nikaingiza kwenye mziki. Haukuwa mkubwa, pesa haikuwa kubwa sana kwa sababu unajua inafanya kama majaribio. Lakini wakaona marejesho yangu yako vizuri. Nikaenda tena wakaniambia umequalify kupata tena mkopo wa Mama Samia. Kwa hiyo na nilivyo qualify hivyo tukaitwa na naibu waziri wa MFA. Akafungua kitu kimoja ambacho kilinisaidia sana, kwa sababu nilikuwa nafikiria nikipata mkopo niwekeze tu kwenye sanaa sanaa sanaa, kwa maana ya mziki. Akasema si lazima ufanye mziki, si lazima ufanye movie. Ukipata hiyo pesa kawekeze kwenye biashara yoyote unayoona wewe unaweza kuwekeza na unaweza kuisimamia vizuri. Uwe tu na nidhamu ya kurudisha pesa za wenyewe. Basi na mimi nikapata chance tena nikapata mkopo kwa mara nyingine, na ambao sasa ulikuwa ni mkubwa, na huo ndio umekuwa jeuri yangu ya kufika hapa. Watu wasifikiri sasa Christina ana pesa. Jeuri nimepewa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Mpigie makofi Mama Samia.
Na safi. Na huu uwekezaji wote ni pamoja na kile chote ambacho umekichuma kwenye muziki wako.
Of course yes. Yani hiyo ndio huo ndio uti wa mgongo. Yani hiyo ndio Christina. Yani vingine vyote utakavyoviona kupitia Christina ni mziki wa Injili. Ni mziki. Huo ndio sababu na ndio nguvu. Yani nikifeli hapo sasa hata mkopo nitapata.
So tukiendelea na hizi biashara ambazo umezifungua leo, huduma ya kanisa itaendelea vile vile na hizi biashara zitaendelea vile vile.
Kama kawaida. Sasa unajua kitu kimoja, biashara sasa hii nimezungukwa kwa sasa na wataalamu hasa, wasomi hasa, wajuzi wa fedha. Yani si Christina tena kwamba unafikiri utamalizana tu na Christina. Nimezungukwa na wataalamu kwa shughuli hii inaenda mbele. Mfano kama ambavyo amezungumza rais mstaafu kwamba mtangaze sasa, nina wataalamu wanaosimamia matangazo, nina wataalamu wanaosimamia biashara, nina wataalamu wanaosimamia fedha. Mimi nimesimama katikati ili kuwa msemaji wa, kama kuna mwandishi wa habari amekuja, niwaambie hey, huyu ni mtu wangu, huyu amenifaa sana, naombeni akubaliwe. Mimi nakuwa dhamana yako, na mimi najenga imani, yani niaminiwe mimi kwa imani ile. Watanzania wameniamini miaka yote, miaka 20, imani hiyo najenga na wataalamu kwamba huyu mtu atakulipa, na mimi nakaa naye bega kwa ndugu yangu, usiangushe, tukamilishe hii kitu, basi inakuwa rahisi. So mimi nakuwa tu katikati hapo.
Hii ni safari au ishara ya kwamba unaenda kustaafu muziki wa Injili kwa sababu utakuwa na majukumu mengine mengi ya kufanya.
Not really, lakini nitafanya sana, lakini pia unajua damu mpya inakuja, you give space. Na si ukiibuka, yani nikiibuka niibuke. Nikisema nafanya ngoma nafanya ngoma. Nafanya sasa kama sasa mfuko umekauka, wacha nikatoe single huenda ni ya mapato. No, no, no. Lakini nafanya kwa sababu ndio wito wangu wa kwanza. Usije ukaona unaendelea, ukiona Mungu amekufanikisha na chingine, usiue kilichotangulia. Mafanikio ni pamoja na kuendeleza vile vyote ambavyo Mungu amekupa na kufanya vitu vipya zaidi.
Ya leo ilikuwa kwa sababu hiyo, lakini kumbuka pale nimezungumzia kwamba kuna mtoko wa Pasaka, au sio? Hiyo ni event yetu sasa, hiyo ni purely gospel, au sio? Lakini mwaka huu kana mimi vizuri na shughuli ya miaka 20 Christina.
Ndio.
Oh my goodness. Sasa hapo wale wanainjili ndio wangoje sasa Christina mpya, yani hiyo itabidi wa Tanzania wote, yani Dar es Salaam na mikoa yote.
Walioko Okay, makanisa hizi brand.
Brandi mtu anapataje sasa? Leo tumezindua, zinapatikana kuna duka maalum kama hizi za nguo.
Yeah. Yes. Duka la nguo, duka letu liko kwa sasa liko Makumbusho, lakini very soon tutaelezea zaidi, tutaongea vizuri video na waandishi wa habari wengine. Tunatarajia kuwa na mawakala everywhere, lakini kwa sasa duka letu liko Makumbusho, katika jengo la Makumbusho Plaza, lakini tunao mawakala wengi ambao wamejitokeza na tutahakikisha kwamba tutawajulisha umma wa Tanzania na ili waweze kuzipata nguo hizo. Lakini pia ofisi zetu za Fisco Africa ziko Posta Samora Avenue, Holland House. Hapo ndipo zilipo ofisi zetu za Fisco, na ninawakaribisheni sana ndugu waandishi wa habari, ninawakaribisheni sana yani mwaka huu usiishe. Ndio maana tumeanza February kwamba anza kufikiria, ota tena kuona unaweza ukapata nyumba.
Christina, nikupongeze pia kwa namna zoea ambapo wasanii leo wamejitokeza kwa wingi sana, na mmoja wa wasanii ambao nimefurahi pia uwepo wake leo hapa ni Rayvanny pia. Hii ni mwendelezo wa wasanii wa Bongo Flava, ukitoa Diamond, Harmonize pia wote walikuwa karibu na wewe. Pengine hii ina maana gani hasa kwenye muziki wako, na tutegemee pia katika albamu inakuja Rayvanny pia atakuwa miongoni mwa wasanii ambao watapia kwenye albamu yako?
Chochote kinawezekana, chochote kinawezekana. Mradi hutendi dhambi na huendi kinyume na Mungu, chochote kinawezekana. Na nashukuru sio tu kwamba ni Rayvanny, tulikuwa na kina Mona Lisa na Mama Mona Lisa, tulikuwa na wasanii wa Mama Ongea na Mwanao, tulikuwa na wote wote kiujumla, wote wote walikuwepo, na ile ni ishara ya ushirikiano. Mimi nashirikiana nao sana wakati ambapo hakuna kamera, ninakuwa nao video, nafahamu tunakutana maeneo mengi, ninakuwa nao. So ule ushirikiano unaokuwa nao ndio huo wamenionyesha, hakuna maajabu zaidi. Yeah. Nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki.
Okay.
Leo shughuli nzito ya uzinduzi mama mkwe, ambapo nafasi ya kuwa na mtumishi wa Mungu na tumeongelea pia na mengi. Unaweza kuzungumziaje?
Mimi nafurahi sana. This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.